Sana. Mimi kwa jina langu naitwa Moses Laizer. Sisi ukisikia watu wa Laizer ndio sisi. Alafu wengi ambao hawanijui kujaga sana kanisani, lakini mara chache sana, sababu na swali huko Takbofu kanisa Roman Catholic. Lakini leo nikasema lazima nikamwone nabii, amenisaidia mambo mengi sana. Nimepata changamoto moja kule Arusha, hawa vijana wangu wakakamatwa na vitu ya wanapoitwa watu wa TANAPA. Sasa nabii nilipokuja Arusha nikamwambia ndugu wangu, nina kesi moja hatari ya hao watu wa KDU wamekamata vijana wangu, wakaandikiwa kesi waliokota meno ya tembo ambayo ina kilo 30.6. Maana yake ni kwamba thamani yake ni milioni 136,000. Nikaenda kuonana mpaka na Makonda, akaniambia wale vijana wako basi, lakini jamani, hizi hao vijana husiki na hao mambo wameokota tu. Ndio maana nikaamua basi, jamani, mpunguzeni huyu fine kidogo hao vijana. Tumeenda nikamwambia nabii, ndugu wangu, sasa hapa kitu ambacho unanifanyia nisaidie, niombee, niokoe hao vijana. Nikaenda kulipa milioni 5 ya dhamana wa vijana. Ndio umetoka sasa hivi wako uhuru sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yaani kutoka
Lazima hiyo nitoe hiyo kwamba Mungu anaweza.
kwa hiyo kutoka milioni 135.
Milioni 137 nikaja kupunguziwa kwamba milioni 55. Kwa hiyo milioni 88 na milioni 88 katika nao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza hiyo.
Ukaja kaambiwa ulipe milioni 5 tu.
Nikalipa milioni 5, sasa hivi wako zamana, na nimeleta karatasi moja ambayo naambiwa nilete hapo Dar es Salaam kule makao makuu kule Temeke. Kwa hiyo napeleka kesho Jumanne ndio naenda kuwasikiliza ile document wanasemaje, lakini inaendelea mambo yako bana, sio mbaya sana. Na kwa hiyo nakushukuru, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo hiyo pia imekaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikakumbuka nikasema kwa kweli, yaani huyu nabii Mungu anashuhuda na zawadi sijui nitampa nini. Lakini iko siku bana, Mungu ndo anajua. Sababu mimi niko tu hapa, lakini ingekuwa niko kule na nini namwambia nabii, hebu njoo chukua hata ng'ombe mbili ya kunywa maziwa.
I receive in Jesus name.
Kwa sababu kwa hiyo ni jambo
Nimeshapokea ng'ombe 2 ya kunywa maziwa.
ya.
Nipigie makofi baba.
Kwa hiyo pigia hiyo makofi kwanza hiyo.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo imenifanya imenigusa, nikasema Mungu ipo, kwa sababu sidhani kama alikuwa ni inaweza kupunguziwa hiyo kwamba hiyo milioni 137 mpaka imetoka milioni 55. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo pigeni kwa Yesu makofi. Kwa hiyo nashukuru sana wangu, naomba tusalimiane na mzee hapo, kwa sababu tumejuana sana mimi na wewe muda mrefu. Kwa hiyo karibuni sana, tuwasalimiane kabisa wote, wajambo kabisa.
Asalimiane na
Wasalimieni wote, wewe na mzee na wazee wa kanisa. Yaani ni jambo moja nishukuru sana, niwashukuru kanisa kwa ujumla kwamba hiyo ndio imenitetea. Kwa hiyo na mimi naunga mkono. Kwa hiyo lazima nishukuru sana, hiyo ni jambo la kupigia kwanza hiyo kwamba imekaa sawa. Kwa hiyo nashukuru sana. Mungu awabariki. Hiyo ni shuhuda moja kali sana.
Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Kumbe Wamasai na wenyewe wanaweza kuwa wainjilisti, eh?
Kwa hiyo yeah.
Tumfike uinjilisti eti, eh? Amesema yeye, mpigieni makofi. Inua mikono yako juu Masai, nyosha mkono kwake. Ilikuwa ni kesi mbaya, milioni 100 alafu ifike milioni 5. Mungu anaweza. Baba, anaachilia neema yako juu ya mtu huyu, namna alivyoshuka na kunyenyekea. Yesu mtetee, mtumie kwa Wamasai wengi waokoke wakujue wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Hata wewe Yesu amekutendea leo. Nasema naamini na wewe Yesu amekutendea leo. Kuna mtu mwingine ana ushuhuda? Kuna mtu ana ushuhuda?
Chukia tu kaweka hapo, afu kapigia polisi, jamani, watoto wa Masai wameiba pembe za ndovu. Kesi mbaya sana, lakini Yesu anaweza, yuko juu ya kesi zote.